Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, Mungu ni mwema kila wakati. Katonda mulungi obude bwona. Makofi kwa Mungu. Wazo letu, anzia nyumbani. Anzia nyumbani kuwa misionari wa matumaini. Naomba turudie, anzia nyumbani.
Anzia nyumbani.
Kuwa misionari wa matumaini.
Kuwa misionari wa matumaini.
Leo ni Jumapili ya misioni. Tunaalikwa kuwa wamisionari wa matumaini. Na somo letu la Injili Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa pili, Yesu akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Wala wasikate tamaa. Ina maana usipokata tamaa unakuwa na matumaini. Na tunasoma Warumi sura ya 5 mstari wa 5, lakini matumaini hayadanganyi. Wanasema upendo huanzia nyumbani. Charity begins at home. Naomba tuseme kwa Kiingereza, charity begins at home. Asante. Upendo unaanzia nyumbani na umisionari unaanzia nyumbani. Wahaya tuna methali inasema tiwakuemba mwamkasho mwanyo kugura ile. Uwezo ukaasha moto kwa mama wa kambo wakati kwa mama yako moto haujawashwa. Tukote. Yaani umisionari, kuihubiri Injili, kuinjilisha, anzia nyumbani. Unaanzia nyumbani, unaenda. Tuko wote. Nina pointi 8. Pointi ya kwanza, kuwa shahidi wa matumaini. Kuwa shahidi wa matumaini. Tembea yako, vaa yako, sema yako, namna unavyokaa mkao wako, uwe shahidi wa matumaini. Mtu ambaye anaongea kwa mwili, kwa mavazi, kwamba kesho itapendeza. Nyenchane ija ushemera. Papa Paulo wa sita alisema kila Mkristo ni shahidi wa matumaini. Ulimwengu unataka kuona watu wanaoamini katika kesho njema. Evangelii Nuntiandi namba 80. Kuna mzee mmoja akiwa anauliza swali, unangoja nini? Anasema nangoja kifo. Yaani umwambie, ukimuuliza unangoja nini? Anasema nangoja kufa. Mpaka kijana mmoja akaita vijana wenzake akasema, njoo msikie anavyosema. Akamuuliza, "Hey mzee, habari yako? Habari ya asubuhi?" Sema nzuri. Sasa unangoja nini sasa hivi? Sema nangoja chai. Akabadilisha sentensi. Tunaalikwa sema yetu ionyeshe kwamba tuna matumaini ya kesho, kesho itapendeza. Tuko wote. Kuna hata baba mmoja alikuwa anatoka kuchanja kuni, amechoka sana. Akafika kwenye mto, akatua ule mzigo, akasema kwa nini Mungu asinichukue? Nimechoka, nimechoka. Malaika wa kifo akajitokeza. Jamaa akasema kumbe mambo yako serious. Malaika akamuuliza nikusaidie nini? Akasema mzigo umenilemea, naomba unisaidie kuweka kichwani niendelee na safari. Akabadilisha. Akabadilisha. Kwa hiyo kauli yako, sema yako ionyeshe matumaini. Unajua mtu akishakata tamaa, nguo afui, mswaki apigi, amekata tamaa, hata nyumba hairekebishi kwa sababu amekata tamaa. Lakini ishi kana kwamba una imani kwamba kesho itapendeza, na hapo unakuwa shahidi wa matumaini. Point ya pili, usifumbie macho shida. Papa Francis alisema matumaini sio kufumba macho kwa shida, bali ni kutazama mbali zaidi kwa macho ya Mungu na kuwa mwanga hata gizani. Alisema hayo mwaka 2021. Usifumbie shida. Shida itatue, shida ikabili, shida itafutie suluhisho. Kuna baba mmoja alikuwa embe usiku, lakini amewasha taa. Alipokata akagundua kwenye embe kuna wadudu, akalitupa. Akakata la pili, akaona kuna wadudu, akatupa. Akakata la tatu, akaona kuna wadudu, akatupa, likabaki moja. Akazima taa. Akazima taa, akasema mimi siwezi kukosa kula embe. Akazima taa, akakata bila kuona kama kuna wadudu, akala. Sasa sio kwamba unapofumbia macho shida bado ipo. Ni kama mbuni anaficha kichwa kwenye mchanga, lakini bado kiwiliwili chote kiko nje kinaonekana. Kwa hiyo shida usiifumbie macho. Kama shida ipo, itafutie suluhisho. Point ya tatu, endelea mbele hata kama matokeo hayaonekani. Roma haikujengwa siku moja. Roma haikujengwa siku moja, usikate tamaa. Parokia hii ya Kitoboka haitajengwa siku moja. Endelea mbele, usikate tamaa. Papa Benedict wa 16 alisema tumaini linakuwa nguvu ya ndani inayowasukuma wamisionari kuendelea hata pale ambapo matokeo hayaonekani. Yaani mtu matokeo hayaonekani, unafanya vitu matokeo, lakini unaendelea mbele. Ndiyo maana hata Bukoba huku zamani mwanamwali alikuwa analia na chozi, na wanasema mwanamwali amependeza, amefanya sherehe ifane. Kwa sababu gani? Amelia. Siku hizi wameacha kulia. Ndio maana tuna methali inasema ekilizo mngole kibakitali waiba kibakilio wabo. Kinachofanya mwanamwali alie akiko kwa mme mtarajiwa, kiko nyumbani. Anatazama vitu alivyoviacha, marafiki aliyowaacha, wazazi aliyowaacha, anaanza kulia. Lakini licha ya kulia anaenda mbele, anaenda mbele, anaenda mbele, anajua anaenda kujenga mji, anaenda kujenga familia. Mama hamjui vizuri, mama mkwe hamjui vizuri, mashemeji waga wana mambo hawajui vizuri, lakini anaenda mbele bila kujua kitakachoendelea. Ndio tunaalikwa na sisi katika maisha tuendelee mbele. Nne, tangaza habari njema. Papa Francis alisema tumeitwa kuwa mahujaji wa matumaini kama Bikira Maria na Elizabeth, kuleta habari njema, kuamsha furaha na kuwa wajenzi wa ukaribu na amani. Kila habari unayoitangaza jiulize, hii ni habari njema? Je, inaleta matumaini? Ndio maana wakina mama wengine wakisimangwa na kusema vibaya, wanavaa kanga zenye maneno, wanatuma ujumbe. Kanga zimeandikwa, mtamaliza visigino kwa safari za umbea. Kwa hiyo tangaza habari njema. Mwambie jirani yako, tangaza habari njema.
Tangaza habari njema.
Tangaza habari ya matumaini.
Tangaza habari ya matumaini.
Kuna baba mmoja alimtembelea mzee fulani, akamuuliza, unaumwaje? Akasema pingili za mgongo zina shida. Zina shida pingili za mgongo. Sasa kuna mzee fulani alikuwa anauma hivi hivi, kijiji kile cha jirani, tulimzika mwezi uliopita. Sasa hiyo sio habari njema. Hiyo sio habari njema. Mwambie bwana, huu ugonjwa inawezekana unaweza ukapona, nenda hospitali, sivyo? Sasa mtu anaweza unaumwaje? Au mtu anataka kugombea udiwani, anakwambia nataka kuweka nia kugombea udiwani. So, udiwani. Yaani mtie moyo, mtie moyo asikate tamaa, mtie moyo asikate tamaa. Pointi ya tano, panda matumaini. Papa Francis alisema Mkristo hawezi kuridhika tu kuwa na tumaini, bali lazima awe mtu wa kuonyesha na kupanda. Dunia inahitaji wapandaji wa matumaini. Watu wamekata tamaa. Panda matumaini. Anzia nyumbani kupanda matumaini kwa mume wako. Anzia nyumbani kupanda matumaini kwa watoto wako wanaosoma. Panda matumaini kwa mke wako.
Kuna watu wanatangatanga kwa sababu wamekata tamaa. Nimesema anzia nyumbani. Mwambie jirani yako anzia nyumbani. Anzia nyumbani. Na kupanda matumaini lazima uwe na mtazamo chanya. Kuna mtu alitembelea Kitoboka. Walikuwa watu wawili wametembea Kitoboka. Wakakuta watu wako kijiweni. Wakaita kijana mmoja akasema, kijana, naomba tukuulize Kitoboka kukoje? Naye akawauliza, mlikotoka kukoje? Huyu akasema, nilikotoka kuna watu ni wanonko, hawatakiani mema, wana wivu na usuda, wana kimbelembele na kisebusebu. Akasema na Kitoboka ni hivyo hivyo. Huyu akasema hapana, usitudanganye bwana, Kitoboka ni kuzuri sana. Wa pili akauliza, kwani Kitoboka kukoje? Naye akamuuliza, ulikotoka kukoje? Akasema nilikotoka watu wana upendo, watu wanafanya harambee, watu wanasaidiana, watu wanasemana vizuri. Na huyu akamjibu, Kitoboka ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu anapewa jibu kadiri ya mtazamo wake. Maisha ni kioo, kikichekea kinakuchekea, ukikasirika kina kasirika. Kwa hiyo panda matumaini, panda tabasamu. Tuko wote. Sita, sema neno moja la matumaini, sema kauli moja ya matumaini. Nkagamba kirankesiza, nilisema anamzidi, nilinyamaza. Mwambie anayekata tamaa hajakuacha. Ni neno moja tu, hajakuacha. Utatoboa, utashinda, unaweza. Yaani hilo neno tu hilo linaweza likamsaidia katika maisha. Neno moja. Mungu alimwambia Yeremia, watashindana lakini hawatashinda. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19. Neno la matumaini, watashindana lakini hawatashinda. Unaweza kumwambia mtu anayepitia mapito, kuna watu wanampiga vita, kuna majirani hawamtakii mema, mwambie watashindana lakini hawatashinda. Naomba mwambie jirani yako watashindana lakini hawatashinda. Naomba msukume sukume kidogo, unamwambia watashindana lakini hawatashinda. Hiyo ni kauli ya kutia matumaini, ni kauli ya kupanda matumaini, ni kauli neno moja lakini inasaidia. Saba, piga hatua ya kwanza. Mwambie jirani yako piga hatua ya kwanza.
Piga hatua ya kwanza.
Papa Mtakatifu Francis wa Asizi alisema piga hatua ya kwanza kwa imani, hata kama hujui matokeo, ndipo utakapoleta matumaini kwa wengine. Yesu alipowaona wakoma 10 wanataka awatakase, awatibu, awaponye, akawaambia nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Wakamwambia hatujapona. Akasema nenda. Wakapiga hatua ya kwanza. Biblia inasema walipokuwa wanaenda wakatakasika. Lazima ili mambo yaende kuwa na matumaini, hujui ya mbele yakoje, lakini piga hatua ya kwanza. Empisi ekaliyo kironde tina buno butandikiro. Chui alikula mwenye kidonda akasema nipate mahali pa kuanzia. Ni mfano mbaya, lakini unamaanisha kwamba Mungu anataka mahali pa kuanzia ili akubariki. Fanya kitu fulani ili Mungu akuongezee, Mungu akubariki. Na ukiwa mtu wa namna hiyo unawatia wengine matumaini. Na ndiyo maana wanasema katika Biblia, ingawa hii haikuandikwa, Musa alikuwa anaongoza wana wa Israeli kutoka Misri. Wakafika karibu na bahari, nyuma kuna watu wanawafuata kutoka Misri, jeshi la Farao. Alipoona hivi akamwomba Mungu. Mungu akasema chukua fimbo, piga maji. Alipopiga maji, Biblia hii haikuandikwa, maji ya kutoa njia haraka. Watu wakaona jeshi linazidi kuja. Mmoja akasema hapa tunaangamia.
Akapiga hatua ya kwanza, akaweka mguu kwenye maji. Alipoweka mguu kwenye maji, akatoa njia. Mungu alingoja mtu akuweka hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza. Unataka kujenga nyumba, pima. Pima vipimo. Tafuta kamba mnazi. Hiyo hatua ya kwanza. Mungu akiona hivyo, vingine anafanya nini? Anakujalia. Pointi ya 8 na ya mwisho. Usishushe mikono. Usishushe mikono. Mwambie jirani yako usishushe mikono. Mwambie tena usishushe mikono. Sasa tumesikia Waisraeli walikuwa wanapambana na Waamaleki. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi wa 13. Musa alipoinua mikono yake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, bali wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Akalikalia. Kwa hiyo alipoinua mikono wanashinda, akishusha mikono. Ndio maana Wahaya tuna methali inasema utagwisa mkono. Tunaijua hiyo? Utagwisa mkono, usishushe mkono. Atakomesize tawa ikaranga ambaye hajakausha karanga anaendelea kukaranga. Usishushe, utagwisa mkono. Mwambie jirani yako utagwisa mkono. Utagwisa mkono. Emikono kagiteka mu mfuko, emfuka ikamoma. Mtu anaweka mikono mfukoni, majembe yanakuwa na kutu. Papa Yohane Paulo wa Pili aliandika, utoaji wa kweli ni alama ya Ukristo hai. Kila Mkristo ni misionari pale anaposhiriki upendo wa Kristo kwa wengine. Kwa hiyo usishushe mkono katika kutoa zaka. Usishushe mkono katika kutoa sadaka. Usishushe mkono katika kusapoti wengine. Unapotatua matatizo ya mwingine, Mungu anatatua matatizo yako. Leo ni siku Jumapili ya misioni. Pesa itakayopatikana inaenda kusaidia mashirika ya kipapa kueneza Injili. Kuna watu ambao Injili haijafika. Kwa hiyo sadaka ya kwanza na ya pili leo hii itasaidia. Kwa hiyo naomba toa kwa moyo. Kutoa ni moyo, vidole uachia. Mwambie jirani yako kutoa ni moyo, vidole uachia. Mwambie tena kutoa ni moyo, vidole uachia. Ngoja nikwambie, namna moja kutatua matatizo yako, tatua matatizo ya mwingine. Yosefu alipotatua matatizo kwenye gereza ya ndoto, Mungu akatatua tatizo lake akamtoa gerezani. Miaka 7 anatatua tatizo la njaa, anakusanya chakula. Alipotatua tatizo la njaa, Mungu akatatua tatizo lake, akamkutanisha na baba yake na ndugu zake. Kwa hiyo leo naomba tutatue matatizo ya misionari. Na sisi tuwe wamisionari wa matumaini. Tunaanzia hapa hapa. Tunaelewana? Tunawasaidia na wengine. Na unapowasaidia wengine na wewe unafanya kitu. Naomba leo hii tutoe kwa ukarimu. Tuko wote tutoe kwa ukarimu. Ekia mtima ibyara bitaishura. Kutoa ni moyo, vidole wa wachia. Kwa nini tunatoa? Sisi Bukoba wakina mama waga wanasaga mtama. Kuna mawe mawili, jiwe kubwa na dogo. Kwa hiyo wanasaga mtama, lakini kuna sauti inatoka. Akuwa omua, akuwa omua, akuwa omua. Yaani anayekupa unafanya nini? Unampa. Anayekupa unampa. Sasa si Mungu ametupa? Kwa hiyo tunafanya nini? Tunampa. Kwa vile hatuwezi kumuona na sasa anatupitisha kupitia watu wengine, tunampatia kupitia watu wengine, kupitia kanisa, kupitia Baba Mtakatifu. Akuwa, akuwa, Akuwa he. Unajua, kwa mfano wazazi wengine akimpatia mtoto pipi labda 5, baadaye anamwambia na mimi nipe moja. Katoto kanaweka mikono nyuma, kanaanza kurudi nyuma. Kumbe aliyempatia ni mzazi, lakini kanarudi nyuma kanakataa. Sasa na Mungu anakuambia bwana, toa kusaidia wamisionari. So, Kwa sababu yeye anakupatia kila mara. Kuna kijana aliniuliza, Father Kamugisha, niache kutoa lini? Nikasema wache kutoa Mungu atakapoacha kukupatia na utakuwa umekufa. Kwa sababu hata oksijeni unayovuta na kupumua hapa hewa, unavuta oksijeni, unapumua carbon dioxide, sivyo? Amekupatia Mwenyezi Mungu. Amekupatia Mwenyezi Mungu. Akuwa. Halafu Mungu ametuwekea hekima hata kwenye methali zetu. Kuna methali ya Wahaya inasema atanaga taronda, asiyepoteza aukoti. Atanaga, atanaga, asiyepoteza. Leo tumepoteza muda, tumekuja kanisani, lakini tutaokota neema, tutaokota baraka. Ukiwa na bakuli ya mahindi ukapoteza shambani, unapata debe. Ukiwa na debe la mahindi ukapoteza shambani, unapata magunia. Asiyepoteza atanaga, atanaga, atanaga. Msukue mwenzako unamwambia atanaga taronda. Kwa hiyo mambo tunaanzia nyumbani kutoa. Ndio maana wazazi wanafundisha watoto kutoa kipande cha samaki, begerasho, mpe baba yako, begeranyoko, mpe mama yako. Unaona, tunajifunza kutoa ili baadaye watoto wakisha kuwa wakusaidie wewe, kwa sababu orumika rukura rwonka bana. Sungura akizeeka ananyonya watoto. Sasa utanyonya nini kama kuwafundisha? Kwa hiyo kila kitu kinaanzia nyumbani. Elimu ya utoaji inaanzia nyumbani. Ukarimu unaanzia nyumbani. Unauleta hapa siku ya leo kuwasaidia wamisionari wengine, lakini cha msingi anzia nyumbani. Atanaga kutoa ni moyo, vidole uachia. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza.